Umekuwa unapokea aina ya chanjo mbalimbali ikiwemo JJ, Sinopharm, Pfizer, Moderna na Sinovac, zote ziligawiwa kwenye halmashauri kwa ajili ya matumizi. Idadi ya wateja waliochanjwa chanjo ya Uviko tangu tulivyoanza mpaka tarehe 27 ni kama inavyoonekana hapo. Chanjo ya walengwa wetu ni ambao tunatarajia kuwachanja ambao ni miaka 18 na kuendelea ni watu 1,010,011. Lakini kama ambavyo tunaona chanjo ya kwanza ya Sinopharm tumechanja wateja 133,429, ya pili 125,664 na Pfizer tumechanja watu 104,237. Second dose tumechanja 77,471, Moderna tumechanja 9,393 na Moderna second dose tumechanja 3,569. Vile vile JJ tumechanja 162,373. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tuna kazi ya kufanya, maanake tulitarajia kwamba inapofika mwezi wa 7 tuwe tumefikisha asilimia 40, lakini hatujafika kwenye asilimia 40 mpaka sasa hivi tuna asilimia 37 tu. Na ukiangalia hapo kila mtu unaweza kuangalia kwamba waliofika asilimia 40 ni halmashauri mbili tu, ambayo ni Bariadi DC ana asilimia 44 na Busega ana asilimia 49. Wengine tuko chini ya hapo. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kuweza kuhakikisha angalau hiyo asilimia 40. Waliochanjwa Sinopharm 133,429,
Very good. Sinopharm inaenda mara mbili. Alafu hapo waliokuja
waliokuja kwa ajili ya second dose ni 125,664.
kwa hiyo kuna watu 7,000 wale hawakuweza kuchanja ile au complete dose. Kwa hiyo inabidi sasa tujiulize kwa nini hawa hawajamaliza dozi. Watu 7,000 ni wengi sana. Maana yake tunatakiwa sasa tuwe tunakubaliana wale wanaopata dozi, kwa sababu ni muhimu ili liwe complete. Madaktari si mnatuambia lazima upate kama mbili, upate zote mbili. Sasa kuna watu 7,000 wameingia mitini pale hawajapata. Kwa hiyo sisi kama kamati sisi sasa tunahitaji sasa tuweze kuweka mipango ya kusema wanaoanza kupata dozi ya kwanza ili wao wamemaliza dozi wao wako full covered.
Wateja wengine kutokurudi pia, hapo nyuma tulikuwa tuna tatizo la chanjo. Kuna baadhi ya chanjo ambazo mteja alikuwa anatakiwa achanje chanjo ya pili zikawa hazipatikani, lakini na wateja wengine ndio wakawa hawarudi wao wenyewe, na tukawa tunajaribu kuwafuata katika maeneo yao, kwa sababu sasa shughuli za uzalishaji unakuta mwingine hayupo na mwingine ameondoka.
Tuko 200,000 300,000 sasa. Lakini tunataka tuchanje watu milioni 1. Kwa hiyo na tuko 37%, asilimia 37. Kwa hiyo tuna jukumu pia sasa la kwetu sisi kamati hii tuliyopo hapa kuhakikisha sasa tunaendelea kutoa elimu. Sasa tuna JJ ambayo ni single dose, mtu anaenda anapiga mara moja amemalizana. Lakini pia tuende kuhamasisha wananchi wetu wale ambao walishafanya dozi ya kwanza na hawajarudi. Kuna baadhi ya wananchi zaidi ya 7,000 sasa pale, tuhakikishe na wao wanarudi tena kupata ile chanjo ya pili ili wao wamemaliza dozi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.